Thawabu. Tutapata thawabu ya unyenyekevu. Nilikuwa kusema unyenyekevu ni nini?
I was saying, like, what is humbleness?
Ni utiifu. Utiifu
Is obedience.
ndio unyenyekevu.
That is the humbleness.
Na unyenyekevu una aina mbili: nyenyekea mbele za Mungu na nyenyekea kwa watu.
There is a two kinds of humbleness, before God and before man.
Lakini sasa kumcha Bwana ni nini?
To seek the Lord is what?
Ni kumuogopa Mungu
Is to fear the Lord
na kumpenda Mungu.
and to love the Lord.
Ndio maana unaposema ninamcha Bwana, yaani unapenda kusema ninamuogopa Bwana na ninampenda Mungu.
When you say that you see God, it means like you fear God and you love God.
Kwa hiyo hapo kuna maneno hayo mawili, ukiwa mtiifu ndani ya maisha yako na ukimwogopa Mungu na kumpenda Mungu, utapata hizo zawadi tatu.
When you are humble yourself and obedient to the Lord and seek the Lord, you're going to have to receive those three things.
Amen.
Hapo tupo sawa?
Ndiyo.
Amen.
Wewe kama mwanadamu, kila mwanadamu mahali hapa anatafuta mambo matatu kila siku. Hiyo ni kweli.
As a human being, we always look for these three things in our life.
Awe Mkristo asiwe Mkristo, anatafuta hayo mambo matatu.
Even you are a Christian or you are not a Christian, you are looking for those three things.
Anatafuta awe na heri,
It looks like to have richness.
anatafuta awe na heshima, aheshimike, na anatafuta awe na uzima wa milele.
It looks like to have the honor. And it looks like to have life.
Lazima usiseme mimi siwezi. Lazima ninatafuta heshima Bwana.
That's a fact. In fact.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lazima kila mtu anatafuta hiyo.
Yeah, you are looking for that. You must look for that.
Mimi wakati ninapokuwa katika nyumba yangu naomba Asende aseme papa. Huko kwetu kila siku Asende anapotoka nyumbani lazima anaacha ananisalimia. Hawezi kutoka hivi tu. Jambo baba, sawa, unaenda wapi? Nenda, asante. Heshima.
In my home, I like Asante to say hello. Where are you going? He say, I'm going somewhere.
Hasa
That is a respect.
mama na baba sasa. Si hatari, lakini hapo kila mtu anatoka tu.
Like a husband and wife. Husband just left, wife just left.
Hawezi kutoka, kila mtu lazima anampa mwenzake heshima.
You can't just leave, you have to give somebody respect.
Amen.
Sasa uzima sasa, si ndio maana tunakwenda huko kwa sababu tupate uzima tu.
That's why we are going there, just to can find life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hilo ndilo tulikuwa nalo, acha tuzungumze moja baada ya nyingine.
We're going to have to talk for another one.
Tunakwenda kusema nini fanaka ama utajiri au heri au baraka ambazo kila mtu anatafuta apate.
Everyone is looking to have a blessing, richness.
Nisomee katika Methali 8:18. Methali 8:18 inakwenda kusema namna gani?
Proverbs 8:18.
Methali 8:18 nakwenda kudai kisema, utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia.
Amen. Amen.
Amen.
Message, c'est quoi?
Methali, Proverb.
Proverbs 8,
Proverbe 9.
8, 18.
chapitre 18.
Proverbe 8, 18, je lis au nom de Jésus. Avec moi sont la richesse et la gloire,
Nani anasema hivi? Avec moi, c'est qui?
le bien durable et la justice.
Ah.
Les biens dits durables
Durable et la justice.
Durable.
et la justice. Amen.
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 Kiingereza mama.
English.
Proverbs 8:18. With me are riches and honor, lasting wealth and righteousness.
Amen, amen,
Amen.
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 Hapo tunasikiaka si wote Waswahili, Wafaransa, bani. Si mnasikia hapa neno la Mungu jameni.
All of us, we are listening the Swahili people, the English and the French.
Kama ukipenda kupata nini? Baraka, heri.
If you want to receive richness,
Yeye Mungu anasema vyote ni vyangu mimi.
the Lord said that everything belongs to me.
Mimi ndiye ninayempa nondo mbili. Wewe yako mbili.
That's why I'm the one I'm giving on the two.
Wewe nani moya 10.
For another person, I give 10.
Mwingine anapata hiyo 20. Ni mimi.
Another person I get 22. It's me I'm giving.
Na hiyo ni ya milele na milele.
Now, for that is internal.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini kitu anachokuomba ni nini?
What is just asking you,
Utiifu na kumwogopa Mungu pamoja na kumpenda.
obedience and to fear God.
Na hiyo utapewa.
And the Lord Time. But when you go to God, it's for a long time.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfalme Daudi ama Daudi hapa akasema namna gani? Katika Nyakati wa kwanza, Deuteronomy.